Kama alivyotoka kuwatambulisha Mheshimiwa Nyoni, mimi naitwa Mahsan Awadhi Dr. Cheni. Kikweli tumekuja na product tatu ambazo ni ambazo hazijawahi kutokea kwa Tanzania. Na zinaweza zikawasaidia hata nyinyi waandishi wa habari kumiliki gari. Yaani sasa hivi gari imekuwa ni kitu cha rahisi kumilikiwa na mtu yoyote, na lengo la kuhakikisha kwamba kila mmoja anamiliki gari ni baada ya kupata maoni. Yaani watu wengi wanakuja hapa, tutapataje gari, tutapataje gari. Kwa hiyo tumekuja na njia tatu ambazo ni rahisi sana kumiliki gari. Njia ya kwanza kuu ambayo tumesema kwamba ni njia ile ya kawaida ambayo tunayo siku zote, unaleta 30%, tunakuagizishia gari ambayo utakuja kuichagua hapo ofisini, utachagua gari unayoitaka, unalipia 30%. Baada ya kuja gari kukabidhiwa, unamalizia kilichobakia. Lakini njia ya pili ambayo tunaita ekeza. Wekeza ni unaweka hela kidogo kidogo, kwa maana kwamba una uwezo wa kuanza kuweka hela. Kwa mfano unakuja hapa ofisini, tunakushauri, unatafuta gari unayoitaka, unaanza kuweka hela taratibu taratibu, unategemea na kipato chako. Hii imewalenga sana kwenu waandishi wa habari, lakini pia imewalenga kina mama ntilie, wale wenye vipato vidogo, lakini pia tumewalenga hata wale ambao wanaandaa masherehe, maharusi. Unaandaa harusi na unategemea kupata gari wakati umeoa, kwa una uwezo wa kuweka hela taratibu wakati unafanya maandalizi ya harusi yako, unakuja unawekeza hela taratibu. Ikifika tu nusu ya ile gharama ya ile ya gari, tunakukabidhi gari, alafu hiyo iliyobakia utailipa ndani ya miezi 12. Dhamana yako sasa, hatutaki nyumba, dhamana yako sio uende wapi, dhamana yako ni ile ile gari ambayo umechukua kwetu, ndio inakuwa dhamana yako. Kwa hiyo umeona njia ilivyokuwa ni rahisi sana, yani dhamana yako ni hiyo. Lakini pia tuna ndugu zetu wale mwisho wa mwaka wanaenda kusalimia ndugu zao kule Kilimanjaro na mikoa mingine ambao wanakwendaga mwisho wa mwaka. Kwa hiyo ni wakati wao sasa kuanza kuweka hela taratibu taratibu, ikikaribia ile kuelekea nyumbani kule kwenda kuona familia, tunakukabidhi gari, unakwenda nayo, gari inakuwa chini yako, mali ya kwako, alafu hela nyingine utakuwa unalipa taratibu. Na njia ya tatu ambayo ni huyu sasa mkopo rasmi. Huu mkopo rasmi unakuja na 50% ya kiwango ya gari ambayo wewe utaichagua. Yaani maamuzi ni ya kwako mwenyewe. Unakuja hapo ofisini unachagua gari unayotaka, basi kama ile gari ina thamani labda milioni 7, utalipia 50%. Ukishalipia 50%, basi unaikabidhiwa gari yako unaoitaka, kipindi ambacho utaambiwa muda gani unakuja kuchukua gari yako, alafu 60% inakuwa ni sehemu ya mkopo. Kwa hiyo umeona namna ambavyo tunavyotaka kurahisisha ili zoezi. Unalipa asilimia hiyo, alafu 60% unakuwa ndani ya mkopo ambao utailipa ndani ya miezi 12. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wale wote ambao wana ndoto za kumiliki magari. Njoo uchukue gari ya ndoto yako. Haijawahi tokea. Dhamana ni gari yako hiyo hiyo ambayo unaichukua kwetu ndio inakuwa ni dhamana yako. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Nategemea kupata simu nyingi kutoka haswa kwa waandishi wa habari. Sasa hivi mwanze sasa kuna nyinyi baada ya viongozi wale wa vyombo vyenu kumiliki magari, sasa tunatamani hata nyinyi ambao mnakwenda kutafuta kuchukua habari sehemu tofauti tofauti, sasa mwanze na nyinyi kumiliki magari yenu. Karibuni sana. Swali lako ni kwamba ameshindwa kulipa, kwamba gari itarudi kwetu, alafu baadaye akajichanga tena akarudi tena, utapata majibu vizuri.
Kwanza naomba nijibu swali la kwanza ambalo ameuliza, je, dhamana, I mean kwamba inapotokea labda chombo kimeenda kupata shida, usalama wa mmiliki unakuweje, kwamba atakuwa ameingia hasara au na sisi
Tumeingia hasara.
tumejihakikishia namna gani tutaweza tusipate hasara pande zote. Cha kwanza, gari yote ambayo utapewa, gari ile itakuwa ina bima kubwa. Tukimaanisha kwamba bima kubwa maana yake itakukava wewe mmiliki, lakini pia itakuwa inakava kile chombo chenyewe. Kwa hiyo itakapotokea labda wizi au ajali yoyote, bado wewe ambaye unamiliki ile gari hutakuwa na nini malipo ya ziada yoyote, aidha kutengeneza au kulipa nini kulipa kiasi ambacho kimebakia wakati gari lako pia limeharibika. Hivyo utapewa gari jingine kwa kupitia bima kama ilivyo kawaida.
Sawa.
Okay.
Na huyu ambaye amesema kwamba yule anawekeza alafu ameshindwa kulipa, utaratibu unakuwaje? Gari tukishamnyang'anya alafu inakuwaje kwenye utaratibu akitaka tena kuja kuiendeleza, kuja kuilipia mbele ya safari?
Okay.
Mimi nafikiri hilo pia labda ningelijibu kwa kufuata yafuatayo. Yeyote ambaye kutakuwa na masharti.
Utapokuja kuwa tayari, hata wewe mzee kama uko tayari leo, njoo usome masharti yetu, utaona yote yameandikwa pale. Kwa hiyo huwezi kuingia mkataba bila kusoma masharti. Kwa masharti yote yatajielezea kwenye fomu zetu utakapokuwa umekuja hapa ofisini. Alafu sasa sisi utaratibu wetu utakuwa ni mzuri. Hatuna maana kwamba utoke hapa ukamwambia bwana kachukue fomu yako si upeleke ofisi fulani ukachukue mkopo. Hapana. Umeanza hapa. Utaratibu wa mkopo wewe hata hela yako ilivyoingia kwenye nani wala unaweza usijue imeingia ingia, lakini unajikuta tu umeshakabidhiwa gari na bwana mkopo wako umekamilika, njoo uchukue gari yako sasa tayari. Kwa hatukuhangaishi, si unaenda huku chukua fomu hii kapeleke sijui wapi, chukua. Hapana, wewe njoo hapa ofisini, kila kitu maliza hapa na gari yako utakabidhiwa hapa hapa ofisini.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka nakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.